Kuna utafiti ambao umeeleza kwamba kula usiku kunaweka mamilioni ya watu duniani katika hatari ya kupatwa na heart attack au shambulio la moyo, yani kuchelewa kula usiku. Sasa wataalamu kwenye utafiti huo wameshauri kwamba watu wazima hawatakiwi kula masaa 2 kabla ya kulala. Yani kama unalala saa 5 haitakiwi ule saa 2, inatakiwa uwahi kula kabla ya hapo. Kwenye ufafanuzi zaidi wa hii tunaye daktari anaitwa Mwema Kizenga.
Ni wazi kwamba hiyo taarifa mliyoisikia ni kweli au utafiti ambao mmeusikia una uhalisia na umefanyika, kwa maana ya kwamba mtu anapochelewa kula chakula, hasa anapokula chakula kuanzia saa 2 usiku, yupo katika hatari ya kupata magonjwa yanayohusika na mfumo wa damu, ikiwemo ugonjwa wa shinikizo la damu na ugonjwa wa stroke. Hii inakuwaje sasa? Kwamba inapotokea mtu umekula chakula kwa kuchelewa, hasa kuanzia saa 2, ni wazi kwamba hata kulala pia utawahi. Na unapolala, mwili wa mwanadamu unapofanya kazi ni kwamba mtu anapokuwa amesinzia, zile kazi za kuendesha mwili wa mwanadamu, kitaalamu wanaziita metabolic activity, huwa zinapungua kwa kiasi kikubwa sana. Na kazi inayoongelea hapa ni ile ya umeng'enyaji wa chakula, kitaalamu wanaita digestive system au digestive process, kwamba na yenyewe pia itapungua kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi kile chakula ambacho umekila, umeng'enyaji wake utakuwa mdogo sana. Hivyo chakula ambacho hakijameng'enywa kwa namna ambayo inatakiwa, hakijavunjwa vunjwa kwa namna ambayo inatakiwa, kitabebwa kama kilivyo, kitakwenda kujiweka kwenye mishipa ya damu, kitakwenda kitamu kujiattach kwenye mishipa ya damu. Hiyo ni wazi kwamba kitazuia au kitapunguza ufanisi wa msukumo wa damu kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo tabia kama hii sasa inapokuwa tabia endelevu ama tabia ya mazoea, kadri siku zinavyozidi kwenda, kile chakula kinakuwa kila baada ya siku inakwenda kinajiattach kule kwenye mishipa ya damu na kupunguza ufanisi. Huyu mtu anakuwa katika hatari kubwa sana kupata magonjwa hayo yanayohusika na shinikizo la damu ama stroke. Hivyo basi wataalamu tunashauri kwamba muda wa mtu kula chakula cha jioni, chakula kizito au heavy meal, mwisho iwe kuanzia saa 11 jioni ndio iwe mwisho, kwa maana ya kwamba ajipe muda kile chakula kifanyike umeng'enyaji wake vizuri, kifanyike umeng'enyaji wake taratibu, ambao kimsingi umeng'enyaji wa chakula katika mwili wa mwanadamu unatakiwa ufanyike kati ya masaa 6 mpaka 8. Kwa hiyo anapokula saa 11 ni wazi kwamba ana muda mzuri sana wa kile chakula kumeng'enywa taratibu taratibu na baadaye kuchukuliwa kwenda kwenye mishipa ya damu kufanya kazi ambayo inastahili kufanyika, ama kazi ya chakula katika mwili wa mwanadamu kama kumkinga na magonjwa ama kuendelea kusaidia ukuaji wa mwili wa mwanadamu, na kazi zingine za chakula kama zinavyofahamika. Hivyo basi wataalamu tunashauri inapofika saa 11 jioni ndio iwe mwisho ya mtu kuwa amekula chakula kizito. Kuanzia pale anaruhusiwa kula vyakula laini laini kama matunda, kama maji ya matunda au juices au maji ya kunywa kawaida. Kadri muda unavyozidi kwenda mpaka pale atapopumzika, tunaamini kwamba chakula kitakuwa kimeng'enywa kwa namna inayotakiwa, virutubisho vya mwili vitakuwa vimechukuliwa na kwenda kufanya kazi ambayo inastahili.
Asante sana Dr. Mwema Kizenga kwenye countdown ya Amplifier na huo utafiti.